Peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako unastahili kuheshimiwa. Wewe uliyejawa na utukufu, unayetanda ulimwengu kwa utukufu wako Bwana, na uzuri wako umebakia kuonekana kwetu sisi tunaokucha wewe Bwana, tunapoona na kutafakari wema wako katika maisha yetu. Baba, unajidhihirisha kwetu kwa utukufu wako. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Ni asubuhi njema inayopendeza machoni pako na machoni petu, ambaye Bwana umetujalia neema ukatukirimia nafasi hii ya kuweza kukaa mbele zako siku ya leo. Sisi tusiostahili, ambaye ulitustahilisha kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, ambaye ilitutakasa na kutupa nafasi ya sisi kuwa wana na tukawa watoto mbele zako. Leo tena tuko mbele zako kama watoto wako, tunakaa maguuni pako, mezani pako Bwana, tukisubiri Bwana ukapate kutupa chakula ulichotuandalia siku ya leo. Sante Mtakatifu, sante Mungu mwenye uweza, sante kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana. Nami ninapokabidhi kila nafsi uweponi mwako Bwana, naomba utukufu wako ukapate kuingia kwa kila mmoja katika kutenda yale ambayo unaokwenda kusema nasi siku ya leo. Tupe neema ya kukaa mbele zako kwa hofu na kutetemeka. Tupe neema ya kukuheshimu wewe ambaye ni Mungu wetu, ambaye Bwana umetuokoa na ukatupa kusimama tena mbele zako. Asante kwa uaminifu wako, nasi twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari tunapokaa katika kipindi cha kwanza. Njoni wako najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari Bwana, ukapate kunitumia kwa utukufu wako katika yale ambayo uliokusudia kusema nasi. Katika jina la Yesu tunajitisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wetu unayekwenda kusimama katika zamu yako sasa na kutufundisha. Bwana Yesu, twajiweka wakfu sasa chini ya uweza wako na mamlaka yako na nguvu zako, ukatusikizishe. Nasimama kinyume na kila mamlaka ulimwengu wa adui shetani zinazojihudhurisha katikati ya watoto wako tunapokaa hemani mwako. Ninafunga ile milango yote ambayo shetani amekuwa akiitumia, nami naifunga sasa kwa jina lako Kristo Yesu. Bwana Yesu, tunajitiisha tukikaa ndani ya uweza wako katika chumba ulichotufungia cha ndani kwa ajili ya kutusikizisha. Katika jina la Yesu Kristo, mioyo yetu tunaihifadhi katika chumba cha ndani ili kuweza kupokea, kuelewa na hatimaye kuhifadhi hata kutendea kazi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Hii maiki mnanisikia vizuri nikisema? Mnanisikia? Mnasikia maneno vizuri? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa wale ambao hatujaonana wiki nzima, Mungu amekuwa mwema kwetu na ametutunza hata leo tena tumeweza kuonana. Na wale ambao tumekuwa tukionana, basi Bwana amekuwa mwaminifu pia kuendelea kututunza hata leo pia tumeweza kuonana. Amina. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha nyumbani kwa Bwana, ukae kama mwana ili Bwana aweze kukuhudumia. Haleluya. Amina. Basi mimi niko hapa kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha somo ambalo tulilianza wiki iliyopita la kumzoelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumzoelea Mungu. Tulianza somo hili wiki iliyopita, alafu nikawa kuna neno nililitamka, alafu lile neno likazaa somo. Amina. Yaani likazaa somo kwa maana kwamba likazaa maelezo. Na maelezo yale pia hatukuweza kuyakamilisha wiki iliyopita kwa sababu ilihitaji maelezo marefu ili kuweza kufika katika hiyo hatua ya kuleta maana ya neno ambalo lilikuwa tumelitamka ama tulisema ili liweze kuingia ndani yetu na kuelewa. Amina. Neno lenyewe lilikuwa ni kwamba Mungu katika Agano la Kale alikuwa anakaa kwenye sanduku la agano. Nakumbuka mali tuliachia, eh? Katika Agano la Kale Mungu alikuwa anakaa kwenye sanduku la agano, na ikaonekana kwamba kuna watu ambao wamekuwa hawafahamu na Maana kukaa kwenye sanduku la agano ni nini? Yaani ilikuwa ni vipi na ni nini? Kwa hiyo ndio nilipoanza kutoa maelezo, na ili kuweza kuanza kutoa maelezo hayo ya Mungu kukaa katika sanduku la agano, ilibidi nianze kueleza kwa nini. Kwa hiyo kuanza kueleza kwa nini ndiko tulikuwa tunajifunza katika anguko la Adamu, kwamba ilikuwaje, kwa sababu mwanzoni Mungu alikuwa amekaa na kulikuwa na ule ukaribu na alikuwa amekaa na uumbaji wake, kwa maana Adamu na Hawa. Lakini baada ya anguko ndio tukaja kuona kwamba utengano ulitokea na ikatokea kwamba Mungu hakuweza tena kukaa karibu na mwanadamu, na tukaona kulikuwa na kile kipindi ambacho Mungu alisahaulika kwa maana dhambi ilizidi. Kwa hiyo ikawa kama vile watu walimsahau kama kuna Mungu. Na ikawa sasa Mungu alipoanza kurudi katika kutaka kutengeneza ama kuandaa ule mpango ambao alikuwa ameusema ama alikuwa ameupanga baada ya anguko la Adamu, akawa amepanga mpango wa ukombozi. Ilibidi aanze kutengeneza mazingira ya kuanza kumrudia mwanadamu bila kujali kwamba mwanadamu ameasi kwa kiwango gani, bila kujali kwamba mwanadamu alikuwa mchafu kwa kiwango gani, kwa sababu kwa uovu ambayo mwanadamu aliendelea kuutenda, Mungu alifika mahali mpaka kaa amejuta kwa nini alimfanya mwanadamu. Sasa kibinadamu tu, wachane na kwamba Mungu, yani tuachane na Mungu, kibinadamu tu inapofika mahali, yani kiwango cha kujuta ni kiwango cha mwisho cha mwanadamu, kwamba anafika mahali anaona kwamba kwa nini nimekuwa na hiki, kwamba kitu kimegeuka, badala ya kuwa baraka kimegeuka kuwa hasara, laana na mambo mengineyo, yani kwamba hakina faida kwa mtu huyo tena. Sasa mtu huyu anajiuliza kwa nini hichi kitu kiwepo. Kwa hiyo katika kujiuliza kwa nini hichi kitu kiwepo, ndio pale anasema kwa nini nilihusika nacho, kwa nini nilikifanya. Kuna watu wanakuwa kwenye ndoa na wengine wanafika mahali mpaka anasema kwa nini niliolewa na huyu mtu, kwa nini nilimuoa huyu mwanamke. Yaani kile ni kiwango cha mwisho cha mwanadamu kwamba amemchoka na amechoka. Kwa hiyo Mungu alifika katika kiwango hicho kwa mwanadamu. Lakini katika kiwango hicho ambacho Mungu alichofika kwa mwanadamu cha kujuta, bado aliandaa mpango wa kumrejelea mwanadamu. Sasa ndio tunakuja sasa kwenye kukaa kwenye sanduku. Kwa hiyo alipoandaa mpango wa kumrejelea mwanadamu, bado kulionekana kutaendelea kuwa na tatizo la yeye Mungu kukaa ndani ya mwanadamu, yaani kurejesha ule ushirika, uhusiano ulikuwepo. Kuna vitu viwili ambavyo nafikiri nikiweke hicho vizuri pia katika maelezo. Kuna kitu kinaitwa mahusiano. Mahusiano na kuna ushirika. Mtu anaweza kawa na mahusiano na mtu lakini asiwe na ushirika naye, kwa maana kwamba hata ndugu na ndugu wa kuzaliwa tumbo moja ama sijui wa ukoo hivyo, kuna mahusiano, kuna kitu ambacho kimewahusisha nyinyi mpaka mkawa pamoja. Kwa hiyo hayo yanaitwa ni mahusiano, lakini haina maana kwamba mkiwa ndugu mnaweza mkawa na ushirika, mnaweza msio na ushirika. Ndio maana unakuta kuna ndugu ambao hawazungumzi, ni ndugu lakini hawashirikiani katika jambo lolote. Huyu ana mkondo wake na huyu ana mkondo wake, lakini bado wana mahusiano wa undugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ndio tofauti ambayo nataka kuielezea, kwa maana kwamba Mungu alipokuwa mwanadamu Mungu baada ya mwanadamu kuharibu na akamsahau Mungu, kitu ambacho Mungu alikiachilia kiendelee ni mahusiano, kwamba kwa sababu huyu nilimuumba, kuna nini yangu ndani. Wiki iliyopita nilielezea kuna sehemu ya mimi ndani yake. Kwa maana hiyo tutabaki kuwa na mahusiano. Ndio maana hata dhambi zikawa zinaendelea na nini na nini na nini, Mungu anapata hasira na angamiza, lakini bado kuna wanaobaki. Hiyo yote ni kwa sababu mahusiano yalikuwepo kutokana na lile tendo la mwanadamu kuumbwa na Mungu.
Lakini ushirika ukawa haupo. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanya Mungu asimlaani Adamu, nilielezea wiki iliyopita kwamba kilichofanyika kwa Adamu na Hawa ni adhabu ndio walipewa, lakini hawakupokea laana kutoka kwa Mungu. Ila kilicholaaniwa ilikuwa ni ardhi, kwamba ardhi ambayo Mungu alikuwa ameipa ushirika na mwanadamu huyo, ili ardhi hiyo chochote kitakachofanyika ama alichokiweka katika ardhi kiwe sehemu ya mtu, kwa maana kumsaidia, kumtunza, kumuhifadhi, kumtumikia, kwa lugha ambayo ndio sahihi. Mungu aliondoa ule ushirika kati ya ardhi na mtu. Kwa hiyo kuondoa ule ushirika, ndio Mungu alilaani ardhi, alitoa kauli yake kwa ardhi, lakini kwa mtu aliweka adhabu, kwa sababu unaweza ukampa mtu adhabu na adhabu inaweza ikawa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba ikafika mahali adhabu ile akaifuta, na ndo alikuja kuifuta ile adhabu kupitia Kristo Yesu, kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani ndio alikuja kuifuta ile adhabu ambayo Mungu aliiweka mwanzo, ambayo ilimfanya mwanadamu aondokewe na huu ushirika. Kwa hiyo Kristo Yesu alipokuja duniani akafa kwa ajili yetu, ndiyo alirejesha ule ushirika kati ya mtu na Mungu wake, na ndiyo pale tukapewa nafasi ya kuwa wana wa Mungu. Hao wanaokuwa sasa wamekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio wanapewa kibali sasa cha kufanyika kuwa wana wa Mungu, sawasawa na Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12. Mpaka hapo tuko sawasawa? Nimechagua nifundishe hii kwenye Sunday school kwa sababu ili nifundishe, nisiende haraka haraka, kwa sababu ni vitu ambavyo ni nyeti sana, na kanisa tumefika mahali tunahitaji kuingia kwenye mabadiliko. Tuondoke katika kumzoea Mungu na tuingie mahali tuingie hapa, kwa sababu watu wengi tuko katika wokovu lakini bado tunaishi hapa kwenye mahusiano, lakini hatujakuwa na ushirika naye. Ama tulikuwa nao lakini ushirika ukaondoka, lakini mtu akawa hajui kama ushirika uliondoka, kwa sababu kuna vigezo vya kusababisha ushirika uweze kudumu kati ya watu wawili ambao tutakuja kuviangalia. Sasa mtu huyu ama baada ya mahusiano ya ushirika kuondoka na mahusiano akabakia, Mungu alipomrejelea mwanadamu, kwa maana alivyoanza polepole kurudi kwa mwanadamu, yani kwa kuandaa ule mpango wa kurejesha ushirika wake, ndipo wakati huo sasa Mungu alitafuta ni mazingira gani yatakayomwezesha yeye kukaa na mwanadamu, na sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ndio mazingira ambayo alikuwa ameyatengeneza ili aweze kuwa na nafasi ya huu uhusiano wao uendelee tu na mwanadamu huyo, na ndipo akaja akaanzisha taifa. Na alipoanzisha taifa lake la Israeli kupitia Ibrahimu ambaye tuliangalia wiki iliyopita, maana alianza kurejea kwa kumchukua Ibrahimu, kwamba alikuwa anaanza uzao mpya kumchukua Ibrahimu, ndipo akamtoa katika nchi ya kwao. Mnanisikiliza vizuri, maneno yanatamkika? Kumtoa katika nchi ya kwao na kumpeleka katika nchi nyingine, ili mahali ambapo amemwagiza, ili akaanze pale na yeye, kwa sababu dunia ilikuwa imejaa kuabudu miungu. Watu walikuwa wanaabudu miungu na sio Mungu. Kwa hiyo sasa ndio akamchukua Ibrahimu ili amtoe kwa watu wa kwao, ambapo hata watu wa kwao, baba yake Ibrahimu alikuwa ni kuhani, walikuwa wanaabudu miungu pia. Kwa hiyo ndio akamchukua ili aweze kuanza naye, ili ndio akajitambulisha kwake. Tulisema habari ya jinsi alivyojitambulisha kwa Ibrahimu kwamba ni Mungu mwenye enzi, kwamba mimi ni Mungu mwenye enzi yote hii unayoiona, na hiyo mnayoiabudu sio Mungu, mimi ndio Mungu. Ndio alijitambulisha kwake, akajulikana kwake kama Mungu mwenye enzi. Na ndio tukaja tukafika mahali tukaona kwamba alijulikana kwa Musa kama Mungu niko ambaye niko, kwamba sasa ndio ameshuka baada ya taifa ashaliunda limeshasimama, kwamba ndio anashuka, yani anashuka kwenda Kujithibitisha katikati ya miungu ambayo iliyokuwa inaabudiwa kwamba mimi ndio Mungu, na asingeweza kujithibitisha. Na unaweza ukawa labda ulikuwa na maswali, na haya maswali hata mimi nilikuwa nayo zamani kabla sijajua ya kwamba kwa nini Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Si ni swali hata na wewe nafikiri umekuwa ukijiuliza. Lakini swali hilo lilikuwa ni kwa sababu Mungu hawezi kujidhihirisha. Yaani hakuna ushindi kabla ya kuwa mashindano. Na mashindano ili yawepo lazima kuwepo na yule unayeshindana naye. Kwa hiyo kulikuwa lazima kuwepo na yule ambaye Mungu atakayeshindana naye ili aweze kusimamisha ushindi wake. Na ili sasa aweze kuwepo yule anayeshindana naye, hakukuwa zaidi ya yule aliyejiita kuwa ni Mungu wakati si Mungu, ambaye ni miungu ambaye ilikuwa inaabudiwa na wanadamu chini ya mamlaka ya Ibilisi Shetani. Kwamba ni miungu ni kwamba Shetani ndio aliyekuwa anaabudiwa, lakini kwa kutengeneza ama kwa kuweka vitu fulani fulani. Na hiyo ndio vitu ambavyo vinatembea leo. Na Mungu anipe tu neema kama nitaweza kufika hapo. Na hivyo ndio vitu vinavyotembea leo. Utakuta mtu ameokoka anaabudu dini yake, lakini hamwabudu Mungu. Anamwabudu mchungaji wake, lakini hamwabudu Mungu. Hiyo ni miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni miungu. Sasa sio kwamba wale waliabudu tu miungu, hata leo kanisa bado tunaabudu miungu kwa watu wengine. Ndio maana mtu anadhani amkosee Mungu kwa sababu anajua Mungu hamuoni, yaani yeye hamuoni Mungu, lakini mbele za mchungaji wake atajifanya mnyenyekevu ambaye ni uongo. Kwa hiyo unamwabudu yule unayejifanya kwake mnyenyekevu, lakini kumbe ndani yako wewe siye huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani ndio alikuwa anaabudiwa, alikuwa ndio Biblia, hata Yesu alisema ni mungu wa dunia hii. Kwamba wakati alifanyika kuwa mungu wa dunia hii wakati alipoichukua dunia baada ya dunia kulaaniwa, akawekeza. Sasa huko kote mimi sitazungumza, ni mambo mengi sana. Mungu atatupa neema, tutaenda tukimegeana kidogo kidogo. Lakini wale walioko darasani ndio somo mnalokwenda kuingia kujifunza. Kwa hiyo Mungu akawa ametengeneza mazingira ya kwamba amkabili shetani, na asingeweza kumkabili shetani kwa sababu shetani anakaa ndani ya mtu na Mungu alikuwa hakai ndani ya mtu. Kwa hiyo Mungu akamchukua Musa akamwambia, wewe nitakufanya uwe Mungu mbele ya Farao ili ukaniwakilishe mimi. Kwa hiyo nguvu yangu itakuwa juu yako ili niweze kutenda katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kwa nini Mungu alipeleka taifa la Israeli Misri kwenda kuwa watumwa? Alikuwa na sababu gani? Ni kwa sababu pale ndipo palikuwa kwenye kitovu cha miungu. Kwa hiyo ilikuwa apeleke watu wake hapo. Mimi ndio maana huwa nasemaga kwamba wewe uliye mtu wa Mungu, sisi watu tuliokoka leo tunakimbia wakati Mungu anapotaka kujidhihirisha. Kila unapoona jambo, ili mradi tu wewe umeshajipima huko sawa sawa na Mungu. Kila unapoona jambo gumu limekuja mbele yako, ni Mungu anataka kujitukuza. Ni Mungu anataka kujitukuza. Kwa hiyo ilibidi Mungu achukue taifa alipeleke utumwani. Alimwambia Ibrahimu na akasema watakaa huko miaka 400, lakini nitaenda kuwatoa. Miaka 400 hiyo alikuwa anapambana na miungu, anapambana na shetani. Na kwa sababu Farao ndio alikuwa amechukua miungu, kulikuwa na mungu wa maji, kulikuwa, jamani, tutakuja kujifunza hiyo siku moja. Lakini kulikuwa na miungu wa kila eneo, kila eneo, kila eneo. Kwa hiyo sasa ndio maana unaona wazee sasa ndio uweze kuelewa, hata wazee zamani, hata sijui mpaka sasa hivi bado wanafanya. Si wanaendaga kuomba milimani ili mvua inyeshe. Sasa ni hizo ibada ambazo wanaenda kwa miungu hiyo.
Ambayo kulikuwa na miungu sijui wa maji, kulikuwa na mungu kulikuwa na mingi. Tutakapoanza kujifunza tutajifunza, nisiende huko. Kwa hiyo sasa Musa akatumwa ili aende asimame kama Mungu, ili Mungu aweze kupitisha nguvu zake kwa Musa ili ile miungu apambane nayo na aimalize. Lakini sasa ili apambane na hiyo miungu, lazima apambane na yule aliyebeba miungu hiyo, ambaye ndio alikuwa Farao. Na ndio maana sasa Mungu aliifanya moyo wa Farao uwe mgumu ili apate ule muda wake wa kupambana sasa na kupigana na hiyo miungu ambaye Farao ndio alikuwa ameiweka na kuitunza kama mungu wake. Kwa hiyo akajua nikiimaliza hiyo miungu basi, ndiposa akafanya hayo, na ndio ile miujiza sisi tunaita ni miujiza, lakini ilikuwa ni vita ambayo iliendelea kwa muda wa miaka 100 kadhaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiyo vita ilikuwa ni kubwa namna gani, kwa sababu tulianza unaona tokea mwanzo, wakati ili uweze kuelewa ni kwamba pale mwanzo tu wakati Mungu nani Musa anabishana na Mungu, sasa Mungu akamwambia haya, nenda tupa hiyo fimbo yako pale chini, kageuka nyoka. Si Farao naye alitupa ya kwake, wachawi wake walitupa. Ndio uweze kuelewa kwamba ilikuwa ni miungu, walikuwa wanauweza na walikuwa wanafanya vitu duniani mpaka watu wakaamini kwamba ndio miungu. Kwa hiyo nao walitupa nyoka, lakini udhihirisho ya kwamba yuko Mungu ambaye ndio ilikuwa ni udhihirisho wa kwanza ambaye Mungu alitaka kuudhihirisha ni kwamba yuko Mungu ambaye ndio mimi, akameza zile nyoka za Farao. Kwa hiyo ndio pale udhihirisho sasa ulianza kudhihirika katika ule uweza wake Mungu wa kiutendaji. Lakini mwanzoni kama ni kutupa fimbo, yani nitoe mfano, kama ilikuwa ni mtu anataka muujiza gani afanyiwe, miungu ya Farao ilikuwa inafanya, na watu waliishi vizuri kwa kuiamini na wakajua wako salama, lakini hawakuwa wanamwabudu Mungu. Amen. Na hiyo ndio kitu inayoendelea katika kanisa. Ndio maana tunajifunza kuhusu kumzoelea Mungu, kwamba watu sasa hivi ndani ya kanisa la Kristo wanaishi, jamani, asilimia, mimi mwenye kutaka kuelewa elewe, asiyetaka na anaweza kaacha. Lakini nataka kusema na wewe ya kwamba 90% ya watu tuliookoka hatumwabudu Mungu Jehova. Wewe ukitaka kuamini amini, ukitaka kuelewa elewa, na usipotaka unaweza ukaacha, na ukitaka kuwa na maswali kuwa nayo. Lakini nasema na wewe kwamba 90%, na kama unataka nenda kafunge na kuomba, Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. 90% hatumwabudu Mungu Jehova aliyeumba mbingu na nchi. Wanaomwabudu tena, hata hiyo 90% nimesema bado ni ndogo. Kama kuna wanaomwabudu Mungu sana sana ni 1%. Nikizungumza habari za ulimwengu mzima, sio Tanzania. Kila watu wanaosema ama waliojikusanya ama mtu kama mtu ana miungu yake anayoiabudu. Ana miungu yake anayoiabudu. Ameweka miungu ya hii, ameweka miungu ya hii, ameweka miungu ya hii. Neema ya Mungu itatosha, tutakuja kuangalia hiyo. Lakini leo nataka niende na hiki ambacho ninaona kama moyo wa Mungu unahuzunika sana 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 sana, kwamba amekuja kukomboa watu wake, lakini bado hajawakamata mkononi mwake. Ni kama vile umeenda kununua mali na umelipa pesa zako zote, lakini nimeenda kununua gari, nimeenda kununua sijui nyumba, nimeenda kununua sijui baisikeli, nimetoa pesa zangu nikalipia vitu, lakini sijavikamata mikononi mwangu. Gari sijaiona, sijaweza kuiendesha, nyumba sijailala ndani, bado sijaweza kuipokea, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kama nilitoa pesa zangu kwenda kununua chakula, lakini sijakiona hicho chakula, bado nina njaa. Hiyo ndio hali halisi ambayo iliyoko ndani ya kanisa la Kristo leo hii, kwamba Kristo bado anahuzunika kwa sababu bado ana haha. Hiyo sijui kama ni Kiswahili sahihi, ana haha ndani ya moyo wake, kwa sababu kile alichokilipia gharama hajaweza kukikamata kwenye mkono. Pamoja na kwamba ulimwengu mzima tuko tunapiga kelele kwamba tunamwabudu Mungu, lakini sio Mungu. Sio Mungu. Sio Mungu. Na utakuja kuelewa kwamba sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinamweka Mungu katika huzuni sana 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 sana. Kwa hiyo kwa nini Mungu alikuwa anakaa kwenye sanduku na sio ndani ya watu? Na sio ndani, yani pamoja na kwamba ilikuwa ndio ni kwenye hekalu, lakini pamoja na hekalu bado aliwekewa ndani ya sanduku. Sasa huyu Mungu mkubwa hivyo anawekwa ndani ya sanduku, ni nini maana yake? Kwa sababu ndani ya lile sanduku ni mahali ambapo Mungu aliweka zile agano, ile agano aliloagana na taifa la Israeli, wale ambao aliwafanya wawe watoto wake. Kwa maana kwamba wakati alipomtuma Musa akakomboe taifa lake, na Musa akaenda mlimani, kafika ile siku ameenda mlimani kwenda kupewa zile amri 10. Lile lilikuwa ni agano ambalo agano lile sasa taifa la Israeli walipashwa kuishi katika agano hilo. Na hilo ndio agano ambalo sasa ilikuwa ndiyo Mungu. Yaani sijui niseme nini. Leo hii kila mtu mtanisamee mimi nafundisha na hili wacha niliseme. Naona kama Roho wa Mungu anataka kusema kitu katika hili. Leo hii watu tumepewa neno lakini hatulitaki neno. Hakuna mtu anataka kufuata neno. Hakuna mtu anataka kusikia neno linasema nini alifuata. Neno linasema usiibe, we mwana wa Mungu unaiba. Neno linasema usiseme uongo, unasema uongo. Silifuati neno. Lakini mimi ambaye silifuati neno, utanikuta nafunga siku 40 eti namtafuta Mungu anitokezee, anipeleke wapi? Sio kama kuna mtu anaelewa. Sasa katika agano la kale Mungu aliweka agano na Israel kupitia vile vibao viwili ambavyo vilikuwa ni amri 10 zake. Pale ndani ndo palikuwa pamembeba Mungu, yani ile kwamba usimwabudu Mungu mwingine, mimi ndimi Bwana Mungu wako na usiabudu Mungu mwingine. Yule alikuwa ni Mungu anasema. Yule aliye pale paliposema kwamba usizini, yani ni Mungu. Kitendo cha kusema usizini, lile neno lililosema usizini, alafu na wewe usizini, umempata Mungu ndani yako. Sijui kama kuna mtu anaelewa nasema kitu gani. Watu wanatafuta, ndio maana mimi vitu vingine wanasema kwamba sihitajiki kufunga na kuomba. Kuna vitu vingine ambavyo sihitajiki, nahitaji kuingia kwenye utendaji. Viko vitu vya kufunga na kuomba na viko vitu ambavyo havihitajiki kufunga na kuomba. Wale walipewa mbao mbili, Musa akapewa kwamba ni agano. Na tena mbaya zaidi, wakati bado yuko kule juu anapewa lile agano, hawa huku chini walikuwa tayari washaingia kwenye miungu kutengeneza ndama. Lakini zile mbao mbili, zile amri 10, pale palikuwa ndipo Mungu amekaa. Na hapo mahali Mungu amekaa ndio akasema sasa nitengenezeeni sanduku nikae humo ndani, kwamba lile agano langu nililoagana na nyinyi ndio likae hapo ndani ya hilo sanduku. Kwa hiyo mimi niko ndani ya sanduku ambalo amri za Mungu ndio ziko, yani mimi ndio Mungu sasa niko huku ndani, nimeshika amri zangu huku. Niko humu kwa sababu mimi ndio hizo amri. Ninamuona anayeacha kutenda, ninaona muunganiko wake na mimi. Na anayetenda yale nimesema asitende anakuwa disconnected. Yani anakatwa katika muunganiko wake na Mungu. Humo humo ndani ya sanduku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo chochote ambacho walikuwa wanafanya ambacho kilikuwa kinyume na Mungu, no Mungu alikuwa anaona, anajua kupitia nini? Kupitia yale maagizo tu aliyosema, zile amri alizokuwa amezisema ndio zilikuwa zinasema. Sasa zile amri ndio Mungu mwenyewe. Kama tunavyosema neno ndio Yesu. Jamani, haijaanza kwa Yesu. Neno tunalosema ni Yesu, ndio zile amri kwamba ndiye Mungu. Kwa hiyo tunaposema, ndio maana anasema katika Yohana ile sura ya 14 mstari wa 23 kwamba mtu akishika amri zangu, akishika maagizo yangu, akishika neno langu, Baba yangu atampenda. Na tutakuja tutafanya.